Karibuni tena katika chaneli yangu ambayo huwa tunazungumzia masuala ya fashion, urembo pamoja na lifestyle. Na kama wewe ni mgeni katika chaneli yangu na unapenda masuala haya ya urembo, fashion pamoja na lifestyle, usisite kubonyeza hapo chini palipoandikwa subscribe ili usikose video zangu zote zinazokujia hapa kila wiki, na pia hakikisha unabonyeza alama ya kengele itakayokupa taarifa kila nitakapokuwa nimeweka video mpya. So video ya leo ni video ya fashion na nitakwenda kukuonyesha wardrobe essentials. Hizi ni nguo ambazo ni muhimu sana kuwa nazo katika kabati lako, hususan kabati la mwanamke. So ukitaka kufahamu ni zipi, endelea kutazama video hii hadi mwisho. So karibuni sana and I hope mtaenjoy hii video. Okay, tukianza na nguo ya kwanza ambayo ni little black dress. Hii ni nguo nzuri sana sana kuwepo katika kabati lako la nguo kwa sababu ni nguo ambayo unaweza kuivaa katika mitoko tofauti. Unaweza kuivaa kwenye dinner, unaweza kuivaa kwenye date, kwenye party na mitoko mingine mizuri na ukapendeza, ukavutia. Na hakikisha unatafuta gauni ambayo itakufiti vizuri katika umbo lako na itakushape vizuri kulingana na shape yako. So hakikisha haukosi that little black dress kwenye wardrobe yako. Nguo yetu ya pili ambayo ni muhimu sana kuwepo katika kabati lako la nguo ni pencil skirt, and you can never go wrong with a pencil skirt. So hii sketi unaweza kuvaa ofisini, kama unafanya kazi ofisini, unaweza ukaivaa ofisini na ukapendeza, ukatafuta na shati zuri kama hilo ambalo unaliona hapo, ukachomekea vizuri na ukaonekana uko smart wakati ukiwa kazini. So hakikisha haukosi that pencil skirt ambayo ni one of the best essentials to have in your wardrobe. Nguo yetu nyingine muhimu kuwepo nayo ni a black button shirt. Kama unavyoona nimeichomekea na hiyo sketi yangu ya penseli kama ulivyokwisha kuiona, na ni outfit nzuri sana ambao unaweza ukavaa kazini. Kwa hiyo shati jeusi lenye vifungo pia ni muhimu kuwa nalo kwa sababu utavaa na nguo nyingi zaidi. Nguo inayofuata ni a white button shirt kama unavyoona kwenye video. Shati ni nzuri sana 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 kuwa nalo katika wardrobe yako kwa sababu unaweza kulivaa kwenye interviews wakati unaenda kuomba kazi, unaweza kulivaa kwenye conference, ama unaweza kuvaa kwenye zile important meetings. Na kama unavyoona shati jeupe huwa linakufanya unang'aa, unaonekana, una shine. Kwa hiyo hata utakapoenda kwenye interview utakuwa unaonekana, utakuwa una shine, na pia linakufanya uonekane uko smart, msafi na unapendeza. So hakikisha haukosi a white button shirt in your wardrobe. Hii ni nguo nyingine ambayo ni muhimu sana sana kwa wewe mwanamke kuwepo nayo katika kabati lako. Ni suruali ya kitambaa hii kama unavyoiona hapo kwenye video. Ni suruali muhimu sana kuwa nayo kwa sababu sio siku zote ambazo utakuwa unavaa jeans. Siku zingine utakuwa unavaa pants kama hiyo, hususan kama utakuwa unaenda kwenye interview au unaenda kwenye conference, unaenda kwenye meetings ambazo unataka uonekane uko smart. Kwa hiyo itakuwa inakusaidia. Na suruali hii ya kitambaa unaweza ukavaa na shati lako jeupe na ukaonekana umependeza kama unavyoona hapo. Nguo inayofuata ni black long sleeve shirt kama unavyoona hapo. Hii ni essential nzuri sana kuwepo nayo katika wardrobe yako kwa sababu unaweza kuivaa na chochote kile. Kama unavyoona hapo, unaweza ukaivaa na jeans ama unaweza ukaivaa na skirt ama unaweza ukaivaa na short. Kwa hiyo ina choice nyingi sana za kuvaa katika nguo zako. Na pia usikose white long sleeve shirt kama unavyoona, na hii ni neutral color. Kama tunavyojua neutral color ni muhimu sana sana kuwa nazo katika wardrobe yako kwa sababu siku zote utaonekana uko class, elegant, sophisticated. So hakikisha pia haukosi hii white long sleeve shirt in your wardrobe. Hii ni moja kati ya essential muhimu sana kuwa nayo katika wardrobe yako, na izungumzia Blue jeans. A blue jeans ni essential muhimu kwa sababu unaweza kuivaa na blouse tofauti tofauti na ukairudia kila siku ukawa unabadilisha tu blouse na mtu yoyote asigundue wala asijue. So hakikisha unajitafutia blue jeans ambayo inakufit vizuri, inaendana na mwili wako, inakukaa vizuri ili uweze kuwa unaistyle siku tofauti tofauti na ukazidi kupendeza na ukaonekana mpya kila siku. Huhitaji nguo nyingi sana, unahitaji just essentials kukamilisha look yako ya kila siku. Na pia suruali nyeusi, a black jeans ni muhimu kuwa nayo. Ukiwa nazo hizi mbili, black and blue jeans, zitakusaidia sana sana kuweza kubadilika na kuonekana kila siku uko mpya au una nguo mpya. Cha msingi tu utakuwa unabadilisha blouse kama nilivyosema hapo mwanzo na ukaonekana unabadilisha nguo kila siku. So hakikisha haukosi a black jeans pia ambayo inakufit vizuri katika wardrobe yako. Nguo nyingine muhimu katika wardrobe yako ni white t-shirt kama unavyoona hapo. White t-shirt ni muhimu sana kuwa nayo katika wardrobe yako kwa sababu unaweza kuivaa tofauti tofauti. Unaweza kuivaa na jeans kama ambavyo mimi nimeivaa hapo na jeans, na unaweza ukaiachia, unaweza ukachomoa au unaweza ukaichomekea. Ni vile tu wewe mwenyewe ambavyo utapenda kuvaa hiyo blouse yako, so hakikisha haukosi. Another wardrobe essential ambayo ni muhimu uwe nayo ni black leather jacket. Black leather jacket unaweza kuivaa na jeans, unaweza kuvaa na gauni, unaweza kuvaa na chochote kile. So ukiwa nayo kwenye wardrobe yako inakuwa inakusaidia hususani kipindi cha jioni au asubuhi. Kunakuwa na kabaridi, kunakuwa na kaupepo hapa na pale. Kwa hiyo ukiwa na hii black leather jacket unaweza ukaivaa, na pia sio lazima kuwe na baridi. Ni jacket ambayo pia unaweza ukaivaa tu kama fashion, ukaitupia juu ya nguo yako. Sio lazima pia kuvaa, unaweza ukaitupia tu juu kistaili and then ukazidi kupendeza na kuonekana mpya, mrembo kila siku. So hakikisha kama hauna black leather jacket uwe nayo kuanzia sasa hivi katika wardrobe yako, na tafuta black leather jacket nzuri ambayo itafit vizuri na ambayo itadumu kwa muda mrefu ili kuepuka kununua kila wakati. Pia usikose denim jacket katika wardrobe yako kwa sababu ni essential muhimu muhimu sana kuwa nayo katika wardrobe yako. Hakikisha unachagua nice denim jacket ambayo itakufit vizuri, itakaa vizuri katika mwili wako na ukaweza kuonekana unavutia na kupendeza katika mitoko yako mbalimbali ambayo utakuwa unavaa hii denim jacket. Na kama unavyoona hapo kwenye video, mimi nimestyle na jeans, lakini wewe unaweza ukaistyle ama ukavaa na kitu kingine chochote tofauti na jeans na bado ukaonekana umependeza. Essential nyingine muhimu kuwa nayo katika wardrobe yako ni blazer. You can never go wrong with a blazer. Blazer ni essential muhimu kwa katika wardrobe yako kwa sababu unaweza kuistyle na jeans, unaweza kustyle na gauni, unaweza kustyle na sketi na short. Yeah, so ina style nyingi sana. Na blazer ni nguo ambayo ni muhimu hususan kama unataka kwenda sehemu zile za heshima, ama unataka kwenda brunch, ama unataka kwenda meeting with your girls, ama unataka kwenda outing. Ni nguo ambayo inaweza ikabadilisha muonekano wako wote wa nguo ambao unakuwa umevaa. So hakikisha sio lazima iwe black blazer, unaweza kuchagua rangi yoyote ambayo wewe unapenda, lakini hakikisha tu haukosi blazer kwenye wardrobe yako kwa sababu ni essential ambayo ni muhimu sana kila mwanamke aweze kuwa nayo katika wardrobe yake. Tukiachana na blazer, essential nyingine muhimu ni kuwa na turtleneck tops. Kama unavyoona hii ya kwangu, hii ya kwangu ni turtleneck bodysuit, lakini unaweza ukawa na turtleneck top ambayo ni nzuri nzuri sana, ni essential nzuri sana kuwa nayo katika wardrobe yako kwa sababu jinsi ambavyo utaistyle turtleneck utaonekana uko class elegant, sophisticated. Kwa hiyo hakikisha haukosi hii, hususan kwa watu ambao mko kwenye baridi. Hii ni nzuri sana kukava shingo yako. Lakini pia usikose essential ambayo ni leggings. Leggings ni essential muhimu sana sana kuwa nayo katika wardrobe yako. Hebu tazama video hii. Hapo nimestyle leggings pamoja na turtleneck top, lakini nimeonekana vizuri sana. Kwa hiyo unaweza ukavaa hivi black on black, unaweza ukastyle kwa style hii, na baada ya hapo ukatupia kitu kingine kwa juu, kama ni sweta, kama ni cardigan sweater, kama ni blazer, kama ni jacket ama shirt. Utaonekana very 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 elegant, class, sophisticated. So hakikisha haukosi leggings. Na hii ni essential nyingine nzuri sana kuwa nayo ambayo ni cardigan sweater. Kama unavyoona mwonekano wangu uliopita ambao ni turtleneck pamoja na leggings. Kwa hiyo hapa nimeamua kustyle na cardigan. Kama unavyoona hii cardigan ni ndefu vizuri nyuma, kwa hiyo inaziba yale maeneo ya pale nyuma kidogo, na kwa mbele kama unavyoona hii ndo jinsi ambavyo ipo. Kwa hiyo cardigan ni essential nzuri sana kuweza kustyle. Kama unavyoona unaweza ukaistyle na leggings yako, ukastyle na turtleneck top, ama ukastyle na gauni au ukastyle na nguo nyingine yoyote ile. Kwa hiyo hii ni essential ambayo ni muhimu sana pia kuwa nayo kwa sababu ina choice nyingi sana. Essential nyingine muhimu kuwa nayo katika wardrobe yako ni a trench long coat. Kama unavyoona hapo, hii ni essential nzuri sana kuwa nayo katika wardrobe yako kwa sababu utaweza kuistyle na nguo nyingi sana. Unaweza kuitupia na jeans na t-shirt, ama unaweza ukavaa na gauni, unaweza ukavaa na sketi ama short, ni vile ambavyo wewe utapenda. Kwa maana hiyo usikose essential hii katika wardrobe yako na utaweza kuistyle na nguo nyingi sana katika wardrobe yako, na inaweza kuwa rangi yoyote ambayo utapenda wewe, lakini mimi nimechagua nyeusi kwa sababu ni rangi ambayo itaendana na nguo nyingi nyingi sana za rangi. So hakikisha na wewe pia una trench long coat kwenye wardrobe yako, usikose essential hii. Wardrobe essential ya mwisho ni a short pants. Short pants ni essential nzuri sana kuwa nayo katika wardrobe yako, na hii unaweza kuvaa ukiwa nyumbani, umepumzika, unataka kurelax na kujisikia uko comfortable. Unaweza kuvaa short yako na ukaonekana bado mrembo na ukapendeza, ama unaweza ukaivaa out kama unaenda beach ama unaenda kwenye party, ukavaa short yako na ukaistyle vyovyote vile ambavyo utapenda. Unaweza kuvaa na t-shirt kama hivyo, ama ukavaa na top nyingine yoyote nzuri. So tazama video hii jinsi gani ambavyo short inakufanya uwe comfortable. Unaona unaweza hata ukamove, ukadance na ukaenjoy siku yako ukiwa umevaa short yako.
Hizo ndo zilikuwa wardrobe essentials, nguo muhimu ambazo unatakiwa kuwa nazo katika kabati lako. Naamini utakuwa umeenjoy hii video na umeweza kujifunza. Tafadhali usisahau kuipa like hii video na pia niachie maoni hapo chini, uniambie ni wardrobe essential gani ambayo unaona ni lazima pia uwe nayo na mimi sija mention hapa katika video hii, na pia share na sisi wardrobe essential zako ni zipi. Asanteni sana sana kwa kutazama hii video ya leo. Tukutane tena katika video ijayo. Msisahau kusubscribe wapendwa, kwa ambao bado hamja subscribe, hakikisha unabonyeza hapo chini palipoandikwa subscribe ili uweze kuwa hapa na kupata mambo mazuri kama haya. Otherwise guys, nitaona kwenye video ijayo. Asanteni sana na kwaherini.